Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu ndugu yangu Muislamu katika TV yako Rais TV Buyenzi, Nuru ya Uislamu, kunako kipindi cha masuala na majibu. Yanatolewa masuala kisha baadaye yanajibiwa, na kipindi hiki tumekiweka kwa lengo la Waislamu kusaidiana, na TV hii tumeiweka kwa lengo la kukumbushana kwa ajili ya Allah, kuamrishana mema na kukatazana mabaya, na kupima viwango vya Waislamu wakoje kunako dini yao. Ndiyo maana masuala yote ambayo yanayopita baada ya Waislamu kujibu, wale waliopatia wanapata ingalao kiinua mgongo kidogo kama soda ya kuwasaidia kunako umaarufu wa elimu waliokuwa nayo. Kisha baadaye na wale ambao walioshindwa wanapata zawadi ya kutafsiriwa na kuelekezwa kunako yale ambayo yaliyoulizwa. Kwa hivyo huwa tunakusanya siku tatu tatu, tunatoa namba 1, namba 2, namba 3, kisha tunayajibu yote matatu, alafu baadaye tunaweka mengine matatu hewani, kisha baadaye yanajibiwa. Kwa hivyo namba 1 mpaka namba 3 yamejibiwa bila tatizo la aina yoyote. Hivi sasa kunako siku ya leo tunawajibu masuala ambayo yaliyopita mitaani na TV yako Rais TV, Nuru ya Uislamu Buyenzi. Ndugu yangu Muislamu, suala lililotangulia kwa wenye kufunga lilikuwa ni suala namba 4, mambo yasiyoharibu funga pindi Muislamu anafunga, kwa sababu kuna mambo yanayoharibu funga na kuna mambo yasiyoharibu funga. Kwa hivyo mambo haya tulikuomba Muislamu utaje mambo matano, wakati mambo yasiyoharibu funga ni mambo tuliyokuorodheshea mambo 12, lakini ukitafuta na mengine na mengine unaweza ukayapata. Mojawapo katika haya ni mambo ambayo Muislamu yakimtokea katikati ya funga huwa hayaharibu funga yake. Ndugu yangu Muislamu, jibu ni kama hili lifuatalo. Mambo yasiyoharibu funga. La kwanza, kula na kunywa kwa kusahau. Kama mtu anafunga akasahau, akala, akanywa, akajikuta ameshakula, ameshakunywa, kisha akakumbuka, subhanallah, nilikuwa nafunga lakini ghafla nimekula au nimekunywa. Sheria inamwambia endelea kufunga. Kama ni chakula ambacho kiko ndani ya kinywa, kiteme, sukutua. Baada ya hapo endelea kufunga na funga yako ni sahihi, wala hautoilipaga, kwa sababu aliyekulisha na akakunywesha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kufuata maelekezo na mafundisho ya Mtume anasema, idha nasiya ahadukum, umoja wenu atakaposahau, umoja wenu atakaposahau, fa akala, akala, au shariba, au akanywa, faliyutimma saumahu, basi aitimize saumu yake. Fa innama at'amahu Allahu wasakahu, bila shaka aliyemletea sahau ni Allah, na Allah ndiye aliyemlisha na akamnywesha. Sababu ya kuletewa sahau ni hikma ya Allah, na Allah anaelewa kwa nini kamsahawisha huyu kuwa amefunga na akamfanyia sababu ya kula na kunywa. Cha kuendelea Mwenyezi Mungu ndiye anakijua. Kwa hivyo yoyote yule anayefunga kama atakula au akanywa kwa kusahau, funga yake iko pale pale wala haiharibiki. Jambo la pili, kuoga wakati unafunga mchana.
Kuoga wakati unafunga hakuharibu funga. Mfano, unafunga, umetembea juani, mambo yamekuwa mazito, jua limekupiga, swaumu kidogo imekuwa nzito, ukienda ukajimwagia maji ya baridi, ukaoga, mwili ukatulia, funga iko pale pale, wala funga haiharibiki. Kuna watu wengine wanakuonesha ukifunga bwana, ukioga funga inaharibika. Hapana, funga haiharibiki kwa mtu kuoga mchana wa mwezi wa Ramadhani. Jambo la tatu, kutokwa na manii bila matarajio. Kutoka na manii bila matarajio. Wewe mfano umekaa umelala, mfano mchana wa mwezi wa Ramadhani, ukajikuta umejiotea wewe bila kutarajia, wewe bila kuyataka, haukwenda kukana wanawake, haukwenda barabarani kuwaangalia wanawake, haukuangalia mapicha ya wanawake, haukuleta fikra za wanawake, vyote tu havikuja. Ghafla tu wewe umelala tu zako, baada ya kulala unashtuka, unakuta kidogo umejiotea. Basi utakachokifanya ni wewe kufika, unaamka, unakwenda adabuni, unajiosha, unajistanji vizuri, saumu yako inaendelea bila kuwa na tatizo lolote. Jambo la nne, kuamka na janaba. Mfano, mtu amekwenda nyumbani kwake, kama tunavyoelewa Allah tabaraka wa taala amewaruhusu watu wote waliokuwa na wake zao na wale wanawake waliokuwa na waume zao kwamba usiku wa Ramadhani wanaruhusiwa kufanya ibada ya mke na mume. Wasiporuhusiwa ni mchana. Unavyojiziwia kufunga, unavyojiziwia kula na kunywa, na ndivyo unavyojiziwia kukutana na mke wako au mwanamke kukutana na mume wake. Kwa hivyo ndugu yangu, ukikutana na mme wako mchana wa Ramadhani, au wewe mwanaume ukikutana na mke wako, basi elewa kwamba wewe saumu yako imeharibika na utalazimika kulipa kafara. Jambo hili hatutoliingia ndani kwa sababu suala lake halija kuja mezani na mbele ya Waislamu. Lililokuja mezani ni kwamba usiku wa mwezi wa Ramadhani, ikiwa utakutana na mkeo, baada ya kukutana na mkeo ukawa umelala, ukapitiwa na usingizi, ukashtuka alfajiri imekwisha chomoza, maana yake una janaba. Kwa hivyo janaba inaziwia mtu kuswali, wala janaba haimziwii mtu kufunga. Swala ina masharti yake na ina utaratibu wake, na funga ina masharti yake, ina utaratibu wake. Kwa hivyo janaba inamziwia mtu kuswali, haimziwii mtu kufunga. Jambo la tano, kubusiana, kukumbatiana mume na mke wake, aidha mke na mume wake mchana wa Ramadhani. Katika maisha ya ndoa ni maisha yanahitaji mapenzi, yanahitaji huruma, yanahitaji ukaribu. Kwa hivyo mwanaume kumpiga beze mke wake, mwanaume kumkumbatia mke wake mchana wa Ramadhani, swaumu haiharibiki. Kadhalika na mwanamke kumbusu mume wake na kumkumbatia mchana wa mwezi wa Ramadhani, Ramadhani haiharibiki. Ramadhani iko pale pale. Ili ni kwa mke na mume, au kaka na dada, au mtoto na baba yake, aidha mtoto na mama yake. Mfano, mtoto mwanaume kumbusu mama yake au kumkumbatia mama yake, aidha mtoto mwanamke kumbusu baba yake, au baba kumbusu binti yake, au kumkumbatia binti yake, haiharibu nini? Swaumu. Nadhani jambo hilo limeeleweka. Jambo la sita, kupiga mswaki mchana wa Ramadhani. Jambo hili haliharibu swaumu, lakini mswaki wenyewe uwe ni mswaki mtupu usiokuwa na hizi dawa tunazoziona leo.
Mfano Colgate, mfano Signal, sijui nini na nini na nini. Kwa kuwa hizi dawa nyingi zina sukari ambayo ukiweka kwenye mswaki kuna hatari, hata kama ukisukutua zile cheche za sukari zinabaki wapi? Ndani ya kinywa. Kwa hivyo unapotaka kuswaki na hizi dawa ambazo tunatumia leo, uswaki usiku kabla ya alfajiri, ama kuswaki katikati ya mchana wa mwenye kufunga, unaswaki na mswaki wa sunna au unaswaki na huyu mswaki tunayesema wa kizungu ambao usiokuwa na dawa. Ukiswaki mswaki wa kawaida usiokuwa na dawa, kuswaki kwako hakuharibu nini? Funga. Kwa mwenye kuswali wakati anatawadha, kusukutua kinywani hakuharibu nini? Funga. Lakini inabidi uwe makini katika kusukutua na kuweka maji kinywani na kuyaweka mkoromeo, uwe na uwezo na maarifa ya kuweza kuyaziwia maji yasipiti yakaingia ndani ya tumbo. Yakiingia ndani ya tumbo, tatizo. Na kama unaona kwamba kuyaziwia inaweza ikawa shida, basi kuacha ni bora kuliko kujiingiza katika mambo ambayo yanaweza yakakuletea madhara baadaye. Kupaka wanja mchana wa mwezi wa Ramadhani, au mtu anayeumwa kuweka dawa ya macho ndani ya macho haiharibu funga. Mfano, unaumwa macho, unakwenda unaandikiwa dawa, alafu ile dawa daktari anakwambia weka asubuhi, weka saa 6 na weka jioni. Lakini asubuhi funga inakuwa imekwisha ingia, na dhuhuri funga inakuwa imekwisha ingia. Kwa hivyo wewe hii dawa ya macho ambayo ni ya maji ambayo tunayoweka ndani ya macho haiharibu funga. Naam. Jambo la 9, kumeza usichoweza kujizuia nacho. Mfano, umekaa unazubaa, kainzi kakaja moja kwa moja, mdomo uko wazi, kwa kakaingia, unashtuka kameshaingia ndani ya tumbo. Ni kitu ambao huwezi ukajizuia. Hii haiharibu funga. Mfano, uko unapita unakuta sehemu ambayo wamekonga vitu, ile mioshi huwezi ukaiziwia. Inaweza ikapita mapua, inaweza ikapita mkinywa, inaweza ikapita masikio. Hii haiharibu funga. Kwa hivyo kumeza kitu ambacho usichoweza kukiziwia huwa akiharibu funga. Naam, jambo la 10, kujipaka mafuta uzuri na manukato mchana wa Ramadhani haiharibu funga. Kupiga sindano kwa mwenye kuumwa. Mfano, mwezi wa Ramadhani unaumwa homa, unaumwa malaria, unakwenda unadungwa kale kasindano, wanatoa damu. Ile damu ambayo imetoka ya kale kasindano ya kupima malaria haiharibu funga. Kisha unapimwa malaria, wanagundua kwamba una malaria, unaandikiwa sindano 3 kwa siku, asubuhi, saa 6, jioni. Maadamu ni sindano za kutibu malaria, sindano hizi haziharibu nini? Funga. Sindano inayoharibu funga ni ile sindano ambayo anapigwa mtu kwa lengo la kumuongezea nguvu fulani katika mwili wake. Kama itakuwa ni sindano ya kukuongezea nguvu, mfano serumu na mengineyo, hayo yanaharibu funga. Lakini sindano za kawaida za matibabu, homa, malaria, kichwa, nini, hizo ni sindano zisizoharibu nini? Funga. Jambo la 12 na la mwisho, kuumika. Jambo hili mara nyingi sana kwetu hapa Burundi huwa halitumiwi sana. Mtu anaweza kuwa na tatizo pakawa kitu kile cha kuumika, anaweka alafu anakokota ile damu chafu inatoka, panabakia damu nzuri, na jambo hili huwa haliharibu funga. Haya ni mambo ambayo yalipita kunako Star, kunako Raisi TV yetu ya Buyenzi, Nuru ya Uislam. Alhamdulillah, Waliopata walipata, waliokosa hivi sasa wamesikia majibu yake. Suala liliyofuata lilikuwa ni suala ambalo ndani yake tulitaka tupime uzito wa Waislamu wenye kuswali, lakini ndugu yangu, nawathibitishieni na wahakikishieni waliojibu swala hili ni wadogo sana, ishara ya kuonesha kwamba wanaeswali wengi wanaswali kwa kufuata kumbo, wengi wanawashindikiza watu kuswali, lakini wao kuswali ni vizito. Hili suala lilikuwa na mambo matatu. Suala la kwanza liliulizwa, nitajie neno la kwanza la kuanza kuswali na neno la mwisho la kumaliza kuswali. Ndugu yangu, neno hili lilileta kizaazaa. Jibu lake ni hili: neno la kwanza la kuanza kuswali ni neno takbiratul ihram, Allahu akbar. Hili neno Allahu akbar ndiyo neno ambalo linamuingiza mtu ndani ya swala. Ikiwa kwamba mtu ataswali bila kutoa takbiratul ihram, basi aelewe kwamba huyu ataswali nje ya swala, na yeye hatakuwa ndani ya wenye kuswali, bali atakuwa anashindikiza wenye kuswali, kwa sababu ufunguzi wa swala ni takbiratul ihram. Unapotoa takbiratul ihram, hapo ndio unaruhusiwa kuingia ndani ya swala na kufanya mambo yote yanayoambatana na swala. Na neno la mwisho la kumaliza sala ni kutoa salamu ya kwanza, ndiyo wajibun. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Salamu ya kwanza ni wajibu na salamu ya pili ni sunna. Sasa kwa hiyo mtu anaingia ndani ya swala kwa takbira na anatoka ndani ya sala kwa salamu. Naam, hilo ndio lilikuwa suala la kwanza. Suala la pili ilikuwa nitajie dua ya ufunguzi wa swala. Ndugu yangu, watu 99.9 dua hii iliwashinda. Subhanaka Allahumma rabbana wa tabaraka smuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman wama ana minal mushrikina. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimina. Hii ndiyo dua ya ufunguzi wa swala. Ukitaka unasoma ile subhanaka Allahumma rabbana wa tabaraka smuka wa ta'ala jadduka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Ukitaka unasoma hii, ukitaka unasoma hii wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman wama ana minal mushrikina. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamina la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimina. Unachagua moja katika dua hizi. Na ndugu yangu Muislam, ukiona kama dua hii hauielewi, haraka sana nenda kwa shekhe rafiki yako, nenda kwa imamu rafiki yako, nenda kwa yoyote ambaye ni mtaalamu wa swala, akufunze swala, akufunze dua ya ufunguzi wa swala. Uhakikishe unaswali kitu ambacho unachokitambua, badala ya kubahatisha, badala ya kufanya kitu ambacho hukielewi. Hapana kuona aibu katika kujifunza dini yako. Hata maswahaba wamesoma dini, wamekuwa. Kwa hivyo acha aibu, jifunze dini yako, uielewe dini yako. Swala la tatu ilikuwa nitajie dua ya kuwaombea wazazi wawili. Allahu Akbar. Waislamu wengi sote tuliokuwa hapa tuna wazazi. Kuna wale ambao wazazi wao wako hai na kuna wale ambao wazazi wao wamekwisha tangulia mbele ya haki. Kwa hivyo ni wajibu wetu Ambao sisi wazazi wetu wametangulia na sisi tuko nyuma, wazazi wetu wafaidike na sisi kuwa kwetu duniani. Kila tunapokuwa tunaswali tuwaombee dua wazazi wetu, rabbi ighfirli waliwalidaina waliwalidina kama rabbayana saghira. Rabbi ighfirli waliwalidayya, rabbi ighfirli waliwalidina kama rabbayana saghira. Allah tusamehe na wazazi wetu kama walivyotulea tuko wadogo. Dua hii ndani ya tahiyatu unaisoma, dua hii bako kwenye tahiyatu unaisoma, unawaombea wazazi wako, rabbi ighfirli waliwalidayya kama rabbayani saghira. Hapo umekusudia baba yako mmoja tu. Unapoomba kwa wazazi wote, rabbi ighfirli waliwalidina kama rabbayana saghira, e Mwenyezi Mungu tusamee, rabbi ighfirli waliwalidina kama rabbayana saghira. Allahu akbar. Wazazi wetu waliokufa wanahitaji wapate dua, kwa hivyo waombee wazazi wetu dua. Baada ya hapo, katika suala lililokwenda angani katika siku ya jana, watu wakashindwa na suala hili. Hata zawadi tuliyoitoa hakuna hata mmoja ambaye aliyefaulu, ishara ya kuonesha kwamba Waislamu tuko mbali. Tuliuliza shurutu swala, sharti za kuswali. Anayetaka kuswali anahitaji afanye mambo mangapi, ama awe na mfumo gani au na utaratibu gani? Ili suala, masharti ya swala, masharti ya kuingia ndani ya swala, sawa alivyozungumza Sheikhuna al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab ni 9. Alivyozungumza shekhe wetu Muhammad ibn Abdul Wahhab kuwa masharti yanayemruhusu mtu kuingia ndani ya swala ni 9. Sharti ya kwanza, uwe Muislamu. Maana yake kafiri akisali sala haikubaliwi. Sharti ya pili, uwe na akili timamu. Mwende wazimu ambaye akili yake imevurugika akienda akaswali swala yake haikubaliwi. Sharti ya tatu, atamyiz, kupambanua, kubaleghe, kubainisha kizuri na kibaya. Kwa hivyo mtoto ambaye hajabaleghe, hajabainisha kizuri na kibaya, huyu akiswali, kwa kuwa swala yake ni ya mazoezi, thawabu zake zinawaendea wazazi wake waliomzaa au zinawaendea wale walezi ambao wanaomlea, na yeye anapata malezi bora na mazoezi bora ya kujizoweza katika maisha ya ibada. Lakini yeye anakuwa hajaandikiwa kwa sababu kitabu chake kinafunguliwa wakati amebaleghe. Sharti ya nne, rafu'ul hadath. Sharti ya nne ni kuondosha hadathi ambayo inayomziwia yeye kuswali, bimaana kutawadha ule udhu ambao tunakuwaga tunatawadha kabla ya kuswali. Mtu akisali bila kutawadha, basi aelewe kwamba swala yake haikubaliwi, na masuala ya kutawadha yatakapofikia yakaulizwa, tutayapambanua na kuyaweka wazi. Sharti ya tano, izalatu najasa, ni mtu kuondoa najisi katika mwili wake na katika nguo yake na katika sehemu anayoswalia. Na jambo hili litakapoulizwa tutabainisha najisi ni nini. Jambo la sita, satrul aura, ni mtu kabla ya kusali astiri ubinadamu, astiri uchi wake. Mwanaume uchi wake kisheria unaanza kunako kitofu mpaka chini ya magoti. Hizi sehemu azihifadhi, azilinde. Pakionekana hata sehemu ndogo hana swala. Nadhani wengi ukiangalia msikitini wanavyoswali ni mtihani, ishara ya kuonesha kwamba watu wengi hawana swala. Upande wa wanawake, Muwili mzima wa mwanamke ni uchi, isipokuwa viganja vya mikono miwili pamoja na uso wake. Kwa hivyo mwanamke wa Kiislamu lazima avae nguo ya kustiri muwili wote. Ikiwa mwanamke ataswali na nguo ambayo akinyoosha mkono kwa palake likaonekana, akirukuu miguu yake ikaonekana, hana swala. Ikiwa mwanamke ataswali sehemu ya shingo yake ikaonekana, hana swala. Ikiwa mwanamke ataswali kinyume cha mikono na viganja viwili vya mikono vikaonekana, pakaonekana viungo vingine, hana swala. Kwa hivyo mwanamke kabla ya kusali ahakikishe amevaa mavazi yanayostiri muwili mzima, pasionekani sehemu yoyote zaidi ya mikono, viganja viwili vya mikono pamoja na sura yake. Sherti ya saba, dukhulul wakti, ni kuingia wakati. Swala inasaliwa kwa wakati. Ikiwa mfano adhuhuri utaisali saa 5 na wakati unaingia saa 6, hauna swala. Swala ya laasri ukaisali saa 8 na laasri inaingia saa 9, hauna swala. Maana yake ni kwamba kila swala ya faradhi ina wakati wake maalumu, ukiitoa kunako wakati wake hauna swala. Jambo la 8, istiqbalul qibla. Sharti ya 8, wakati wa kusali hakikisha unaelekea qibla. Uwe na elimu ya kujua qibla kiko wapi nyumbani kwako au sehemu yoyote. Hakikisha unaelewa qibla. Ukisali nje ya qibla hauna swala, isipokuwa kwa dharura, kama umekwenda jangwani ukawa hauna elimu ya kujua jua linatoka wapi wala linazamia wapi wala linakwenda wapi, hauna sehemu ya maelekezo, hapo ukiswali utasamehewa. Lakini ndugu yangu, kama wewe uko mjini ukashindwa kuelewa kibla kiko wapi, basi elewa ukiswali swala iliyokuwa nje ya kibla, swala yako ni batilun, haiswihi. Jambo la 9 na la mwisho, ania, kuweka nia ya kuswali. Na nia ni dhamiri ambayo mtu anadhamiria ndani ya roho yake. Wa ama talafudhu nia, ama kutamka nia, nia kuitamka, nawaitu usali faradhu salat. Hii ni bid'a tena mbaya, tena mbaya ya kuongeza jambo ambalo ndani ya dini, ndani ya swala haipo. Nia ni kudhamiria ndani ya moyo kwa kufanya kitu fulani. Nia ni kuweka ishara ndani ya moyo na kujijengea hisia ndani ya moyo kwamba mimi hivi sasa nataka kuswali au naswali au nakwenda kuswali, yakaishia ndani ya roho yako, mdomo usiyatamki. Hiyo ndiyo nia. Kwa hivyo nia huwa ndani ya moyo na kuitamka nia ni bid'a, nia haitamkwi. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, haya ndiyo masharti 9 kila mwenye kusali anahitaji ayatambue na ayaelewe na ayakague kabla hajasali. Na kama haya mambo hayakuenea ukaenda kwenye msala, basi wewe unaenda kufanya mazoezi, wewe unawashindikiza wenye kusali, lakini katika idadi ya wenye kuswali wewe haumo. Mfano, wacheza mpira wanaenda mpirani na washabiki wanaenda mpirani. Kwa hivyo washabiki, nyinyi kazi yenu inakuwa ni kushabikia, wenye kucheza ni wengine. Na wewe kama utaenda msikitini kuswali, haya masharti 9 ukawa haukuyatimiza, kwa hivyo wewe utakuwa ni shabiki, unawashabikia wenye kuswali, unawashindikiza wenye kuswali, lakini katika idadi ya wenye kuswali wewe haumo. Ndugu yangu, Endelea kufuata kipindi chako cha Rais TV Buyenzi, Nuru ya Kiislamu, ambayo imechukua majukumu ya kuwaelimisha Waislamu kupitia katika masuala na nyingine, katika kujibu masuala ambayo yatakayetoka ofisini na kuwaendea Waislamu.
Tukutane mara majibu.
Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunachohusiana elimu. Baba, soma dini yako. Mama, soma dini yako. Kijana, soma dini yako. Manufaa ya dini ya Uislamu ni elimu. Usipokuwa na elimu, fahamu kwamba chochote utakachokifanya kitakuwa ni bure. Tukutane mara nyingine kunako kipindi chetu cha masuala na majibu, na kuendelea kufuata vipindi vyetu vya shahada, ili tutoke kunako Uislamu wa kuigia twende kunako Uislamu sahihi alioridhia Mwenyezi Mungu na akaufunza mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Tukutane mara nyingine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.